Tena katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea njia ya uzazi wa mpango ambayo ya kisasa ambayo inaitwa kijiti. Wengi wanafahamu kijiti au njiti, lakini pia unapokuwa unatumia njia hizi za uzazi wa mpango, kitu cha kwanza inabidi ushauriane na daktari wako. Utaenda hospitalini, utapata ushauri mzuri ni njia gani ambayo ni nzuri kwako kutumia, kwa sababu pia kuna watu ambao huwa zinawakataa. Sasa nitaongelea kijiti. Sasa kijiti huwa kina kemikali ambayo inaitwa progesterone. Progesterone hii hapa ni kemikali ambayo huwa inavuruga zile homoni. Tunapoongelea swala la uzazi wa mwanamke tunaziongelea homoni. Ndio maana moja ya changamoto au moja ya kitu ambacho kinapelekea wanawake washindwe kubeba ujauzito ni mvurugiko wa homoni ambao tunaita ni homoni imbalance. Mwanamke ana homoni kama 7 hivi ambazo zipo ndani ya mwili wake na ndo zinazo control kila kitu kwenye mwili wake. Sasa homoni huwa zinavurugwa na hizi njia za uzazi wa mpango, ndio maana zinakufanya wewe ushindwe kubeba ujauzito. Lakini pia kijiti kinazalisha kichocheo kingine au kemikali nyingine ambayo inaitwa etonogesterol. Etonogesterol yenyewe kazi yake kubwa ni kuzuia uzalishwaji au upevushwaji wa mayai, lakini pia huwa inafanya ule ute uweze kuwa mzito. Ule ute ukiwa mzito, basi unapelekea ile mbegu ya kiume isiweze kuswim faster kwenda kwenye yai la kike. Unakuwa mzito, yani ule ute unakuwa mzito, sababu inabidi uwe mwepesi ili mbegu ya kiume iweze kupita. Kwa hiyo ule ute ukishakuwa mzito, basi itakuwa changamoto ya ile mbegu ya kiume kuweza kwenda kurutubisha lile yai. Kwa hiyo hii ni njia ambayo inatumiwa nyingi na mara nyingi ni njia ya kijiti. Lakini sasa hii njia imekuwa ina madhara. Ina madhara, tutaangalia madhara na faida yake. Sasa tukianza na faida ni kwamba hii njia pia huweza huwa ni nyepesi au ni rahisi kutumia kulingana na ushauri ambao utapewa na daktari ukishaenda hospitalini. Usichague njia mwenyewe, wewe nenda, atakupatia faida na madhara. Wewe utaangalia, je, ni faida zipi utaweza kuzibeba na madhara yapi utaweza kuyabeba. Kwa hiyo ni rahisi kutumia. Lakini faida nyingine huwa unaweza kurudi kupata ujauzito kwa haraka. Kwa haraka hii njia hii, kwa sababu utafiti ushafanyika, wengi wanaweza kupata ujauzito kwa haraka. Lakini pia faida nyingine ni nzuri kwa wale ambao watu ambao vichocheo vya estrogen vimewakataa. Vikishawakataa basi njia ya kijiti inatumika. Lakini faida nyingine huwa haiasili uzalishwaji wa maziwa. Ndio maana hata mama mjamzito anaweza akaitumia njia hii ya kijiti. Lakini hasara sasa, ina hasara gani? Hii ina hasara nyingi sana, kwa sababu kitu cha kwanza inaweza ikakata hedhi au hedhi ikawa nzito au ikawa nyepesi. Kuna wengi wanapitia changamoto hii, kwa hiyo unaweza ukaona ni madhara ambayo yapo, lakini madhara makubwa sana ni yale ya kwamba inakuzuia wewe kupata nini? Ujauzito. Lakini pia huwa inasababisha maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, kichefuchefu, lakini pia hii hapa wakati wa kuitoa inahitaji utaalamu zaidi. Pengine kijiti huwa kinaweza wakati wa kutoa kinaleta changamoto kwa sababu kinaweza kikapotea na nini, lakini ni moja ya madhara ya kutumia njia hii ya uzazi wa mpango ya kisasa ya kijiti. Kwa hiyo tutazidi kuleta njia nyingine. Kama una swali ambalo unahitaji kuuliza, basi utaweza kucomment hapo na sisi tutaweza kujibu mara moja. Kama ni mara ya kwanza kuona chaneli yetu ya JWS Clinic, basi usahau kusubscribe ili kupata dondoo zetu za kiafya ambazo tunazitoa kila siku. Karibuni na Mungu akubariki.